Mipango mingi, mipango mingi, sawa, mipango mingi, na hata hivyo vile vile wamejituma, wamebehave, sawa, kuchukua nini hichi kikombe, kwa sababu ukiangalia Azam na Simba hawakupeleka vikosi vilivyokuwa kamili, lakini wenzetu wameenda na kikosi kamili. Kwa hiyo ina maana walikuwa na plani kabisa kwamba ile kombe lazima tukafanya nini, tukalichukue, na ndio maana umeona wachezaji wote, timu nzima ya Yanga leo ilikuwepo pale uwanjani na pambana na Azam ambayo ina wachezaji takriban watano mpaka sita, umeelewa bwana eh? Wa kikosi cha kwanza waliokwenda AFCON wamerudi, bado wako mapumzikoni. Kwa hiyo Yanga walibehave kwa sababu wao wamepeleka full team, tofauti na Simba, tofauti na nani na Azam.
Miongoni mwa matukio muhimu katika fainali hii ni kiwango cha Aishi Manula. Wengi wao walihisi kama muda wake umepita. Ni urejeo wake tutegemee makubwa?
Mimi nilishawahi kusema sawa, eh? Kilichomgharimu Manula ni ile mechi ya dabi, kwa sababu dabi inaweza ikakuweka katika destructive margin na inaweza ikakuweka kwenye constructive margin. Kwa hiyo dabi imemweka Manula kwenye destructive margin, lakini kwa Tanzania hii hakuna golikipa ambaye anaweza akamfikia Aishi Manula, yaani kwa magolikipa hapa ndani hapa, yaani hakuna bado. Aishi Manula bado ni Tanzania one, na hata ile mechi ya juzi kati kama tungekuwa naye nadhani angetusaidia vikali sana. Kwa Aishi Manula kiwango chake bado mimi nakiona kiko pale pale, isipokuwa kwenye uwezo tu wa penati naona kidogo kama amefanya nini, kama amepungua, lakini kiuhalisia Aishi Manula bado kiwango chake bado kiko juu, bado yuko vizuri, isipokuwa aina ya uongozi tuliokuwa nao Simba Sports Club ndio ulompoteza, tuliopoteza kipaji cha nani, cha Aishi Manula mpaka leo hii.
Yani uongozi wa Simba ndio kama umepoteza uwezo wa Manula.
Ni mechi ya goli 5 ndio ilompoteza Manula. Kwani ni mechi ipi? Ni mechi ya goli 5 ndio ilompoteza nini? Manula. Haiwezekani mchezaji ana miezi 8 yuko bench, anatoka injury, alafu unaenda unampa mechi kubwa kama ile. Umeelewa? Kwa hiyo ni uongozi wa Manula pamoja na benchi la ufundi ndio lilosababisha Manula mpaka leo afanye nini? Apotee, kwa sababu dabi imemweka katika nini? Destructive margin. Mpaka leo hii watu wa Simba bado hatumuelewi Aishi Manula pamoja na ubora wake, lakini Aishi Manula bado ni golikipa bora. Hata pale Azam mimi nadhani Ibenge itafikia mahara atamrudisha langoni kama alivyoanza hivi katika Mapinduzi, ingawa Foba alikuwa AFCON, lakini siku atakayoaminiwa Aishi Manula, mimi nina uhakika kabisa national team tayari tunarudisha golikipa wetu. Aishi Manula ni golikipa, sio golikipa wa masiala masiala.
Man of the match.
Da, bwana, hilo ndo tukio ambalo mpaka sasa hivi mimi sijaelewa. Balla Conte amepewa sawa man of the match kwa sababu gani? Hapa kuna mazingira yanatengenezwa ya kuonyesha kwamba Balla Conte anatakiwa abaki ndani ya nini? Ndani ya Yanga. Rais hapa anataka ajitetee kwamba ule usajili wa Balla Conte, unajua usajili wa Balla Conte ni usajili ambao umetikisa sana katika sajili zetu hapa, si ndio? Lakini mwisho wa siku Balla Conte ameonekana hana nafasi ndani ya nini? Ndani ya Yanga. Kwa hiyo kuna kitu hapa kinafanyika ili kuonyesha kwamba kurudisha thamani ya nani? Ya Balla Conte na kumpa ile momentum aendelee kucheza kama anavyofanya nini? Anavyocheza. Lakini man of the match leo alitakiwa awe Aishi Manula. Zaidi anaenda kudaka penati. Penati ambayo ingebadilisha taswira nzima ya mchezo. Kwamba Zouzoua angefunga ile penati, ina maana tayari Yanga alikuwa anashinda katika nini? Katika dakika za nyongeza za 30 120. Lakini Manula amesave ile penati. Lakini cha ajabu man of the match anatangazwa nani? Musa Balla Conte. Sasa tujiulize wote, Balla Conte amefanya nini?
Vijana wa Florent Ibenge inaonekana wamekuja kumlipa haswa mpaka katika michuano hii, kwenye michuano ya Mapinduzi. Kwenye tournament wanaanza hatua ya makundi, amekwenda na vijana wameonesha ile quality mpaka katika hatua ya finali, wanaonekana vijana wana deserve kupewa kile ambacho walikistahili.
Mimi nilishazungumza, unapozungumzia makocha watano bora barani Afrika lazima utamweka nani? Florent Ibenge, si umeelewa? Yule ni mwalimu, yaani sio mwalimu wa mchezo mchezo. Angalia vijana waliokuwa wanawatumia tangu ameanza Mapinduzi, kikosi chake ni kile kile, wachezaji wamerudi AFCON 3 days before, sawa eh? Lakini amewaambia wale wachezaji wafanye nini? Wapumzike, wabaki huko huko. Faisal tumemwona yuko jukwani, Idi Nado tumemwona yuko jukwani, sawa, wangeshindwa kuwatumia, lakini huku umeona upande wa pili Baka, Jobu, Mwamnyeto wote wamefanya Chabalala, wote wamefanya nini? Wamerudi. Kasoro Diarra. Lakini yeye kakiamini kikosi chake. Na kikosi chenyewe bora ingekuwa wachezaji wakubwa. Kuna wachezaji wa under 20 wanne. Na wote wanaonyesha kitu. Ukianzia yule mtoto center back yule wa nyuma, Twalibu, ukiangalia yule huyu Mtoto mwingine huyu mweupe alioingia, umeelewa bwana? Ana watoto wengi wadogo wadogo. Kwa hiyo hii ndio inaonyesha kwamba sawa, Florent Ibenge ni mwalimu ama ni developer coach. Developer coach ni yule kocha ambaye anatumia sawa, anakuza vipaji vya nini vya wachezaji. Kwa hiyo tayari mimi naiona kabisa Azam kama msimu huu haijafanya vizuri sana, lakini msimu unaokuja Azam inawezekana ikatushinda.
GB 64 Simba wana cha kujifunza kwa Azam ambaye imeonekana kukosa wachezaji wake muhimu na wameendelea kuwasha.
Cha kujifunza kipo, umeelewa? Cha kujifunza kipo. Hata Simba walitumia wachezaji kama wa takriban 4 5. Lakini mwisho wa siku tulikutana na Azam huyo huyo tukaja tukashindwa nini? Tukashindwa mechi. Florent nani Florent Ibenge ni mwalimu hasa, ni mwalimu ambaye anajua kabisa kumtreat mtoto na akamweka katika mazingira nini ya kiuchezaji. Na ana kipaji hicho, kwa sababu leo unapozungumzia Jezi Moloko unamzungumzia Florent Ibenge. Unapozungumzia Mayele unamzungumzia Florent Ibenge. Unapozungumzia kina Juma Shabani, sijui umeelewa, kina Yani Kibangala, yani yote ni mazao ya nani? Ya Florent Ibenge. Unapomzungumzia mtu Tuisila Kisinda, umeelewa bwana? Yote zile ni product za nani? La Florent Ibenge. Kwa hiyo Ibenge ni mwalimu ambaye anajua jinsi gani ya kuwafanya nini, ya kuwatengeneza nini wachezaji. Leo zimepatikana follow ngapi nje ya 18? Umeona hata kuna follow moja iliyomshtua yule kipa. Aziz Ki na follow zilizopatikana zote zile mbili lazima atie kambani au moja. Wydad sasa hivi wanajidai. Sasa hivi Wydad wanafunga magoli ya nje ya 18 ni mengi mno, yanafungwa na Aziz Ki. Aidha kwa kupiga au ikipatikana faulu. Sasa hivi ligi ya Morocco, mtu akicheza akikutana na Wydad Casablanca, hataki acheze faulu nje ya 18 kama Azizi huko uwanjani. Karudi yule Azizi sasa tunayemjua sisi. Na niliwaambia mimi kama GB 64 pengo la Azizi kuzibika ni ngumu. Yaani kumpata mchezaji design ya Azizi ni ngumu, na ndio maana tuliwaambia kama engineer anasema kwamba amembakisha Mzinze kwa kukataa dola milioni 2.5, yani bilioni 5. Tafsiri yake, kwa nini asingembakisha Aziz Ki ambaye alouzwa dola 800,000? Kama kweli anataka, kwa sababu Aziz Ki na Mzinze, Aziz Ki alikuwa na thamani kubwa kwenye brand ya Yanga kuliko Mzinze. Ndio hapo unapopata sasa uongo wa viongozi wetu. Sasa kwa sababu mashabiki wa Yanga na mainfluencer wa Yanga hawataki kuongea ukweli kutokana na mainfluencer wamefinywa, wamewekwa kwenye chungu kimoja, kama hivyo unavyoona sasa hivi wote wako Malawi. Kiongozi kalipa gari, kalipa kila kitu, hoteli, tiketi, kila kitu, unakula, familia yako umeiachia nini? Ni uongozi wa timu umedili nao mainfluencer. Hivi unafikiri influencer hili lililotokea kwamba timu inapotea anaweza akaongea ukweli? Hawezi kuongea ukweli. Umeelewa? Na ukija James Kotei, Simba tulivyompoteza James Kotei ni sawa sawa na Yanga walivyompoteza nani? Walivyompoteza Lydia Ucho. Kwa Simba tulipoteza namba 10 na namba 6 na Yanga wameiga, wamepoteza namba 10 na namba 6. Kwa hiyo kuja kuitengeneza timu iliyokuwa bora itachukua muda. Kwa hiyo sasa hivi rhythm ya Yanga, Aucho ndo alikuwa anaamua Yanga ichezeje. Mudathir njoo hapa chukua, twende. Max Nzengeli njoo hapa. Umemwona Max sasa hivi? Max sasa hivi hana wa kucheza nao, matokeo yake akipata mpira yeye anafanya nini? Anataka apige chenga tu yeye. Pacome akipata, yani wachezaji wa Yanga sasa hivi wanacheza individual skills kuliko nini? Uhalisia wa mpira wa teamwork ya timu.
Kwa hiyo JB unataka kuniambia kuondoka kwa Khalid Aucho lakini pia Aziz Ki Ndio kwa maana ya kwamba sasa kocha anaonekana
ndio anguko la Yanga. Kocha yoyote atakayekuja pale ataonekana mbovu kwa haya maingizo aliyoingia. Si umeelewa? Huyu aliyoambiwa anakuja kuziba mchezaji ambaye unajua tafsiri ya chess. Unakumbuka kuna mchezaji alitangazwa wanacheza chess na engineer. Chess unajua maana yake? Chasing maana yake yani take out this, sawa, bring this. Ndio maana ya chess. Yani toa weka, yani bandika bandua, ndio maana ya chess. Kwa hiyo alivyocheza naye chess yule nani Musa Barakonte, tafsiri yake tumetoa Khalid Aucho tumeleta Barakonte. Yani the same thing which provided by what? Provided by Khalid Aucho. Ndio kitu kitakachokuja kuletwa na nani? Na Barakonte, Musa Barakonte. Mimi nikawakatalia, nikawaambia mimi nimemfuatilia Barakonte vizuri tu. Khalid Aucho ni roboti. Huyu mtoto hata nusu ya mpira wa Khalid Aucho hawezi kufika. Yaani kazi aliyokuwa anafanya Khalid Aucho Yanga, huyu hawezi hata nusu. Si umeelewa?
Watu wa Yanga walinitukana matusi kweli kweli, una lolote, nenda huko, timu yenu mbovu. Nikamwambia sawa, lakini huyu hawezi, kwa sababu mimi ninachoangalia, mimi naingia kwenye database namwangalia mchezaji kuanzia alipotoka misimu miwili mitatu nyuma, alikuwaje mpaka hapa alipo, mpaka anapokuja kufanya nini kufika. Nimemfuatilia Balakonte, kacheza mechi 65, ana assist, ana goli, alafu timu zinaruhusu magoli vibaya mno. Timu yake anayocheza inaruhusu magoli vibaya mno, na mpaka nikawatolea ushahidi, huyu mchezaji si mmemwona baada ya Simba kucheza makundi na nani na SS Faction. Timu inayoongoza kwa kufungwa magoli mengi ni timu gani? Si niwaambia SS Faction ndio timu inayoongoza kwa kufungwa magoli mengi, wamefungwa magoli 14 si 16. Sasa kiungo mkabaji kweli anaweza akaruhusu magoli ya idadi kubwa namna hii? Lakini Yanga kwa sababu walisikia Simba anamtaka yule, wametoa chaka wakaingia. Mimi nikamwambia huyu mmetoa chaka, wakataka kuja kunipiga na mifimbo. Nikamwambia sawa, subiri tuone kama atatoa hata nusu ya alichokuwa anakitoa Aucho huyu. Matokeo yake unamwona anacheza. Ina maana dirisha dogo Yanga itabidi aingie tena sokoni atafute namba 6.